Utalii ni sehemu muhimu sana ambayo hivi sasa imetajwa kuwa imeleta manufaa makubwa kwa jamii ya Wazanzibari. Zanzibar Leo Online ilifunga safari hadi Nungwi ili kufahamu suala hilo pamoja na mambo mengi sana ya utalii katika kijiji hicho. Mwalimu Haji Bakari Makame amesema Nungwi imenufaika sana kupitia kilimo, kwani wakulima kuuza bidhaa zao kwenye mahoteli.
Sio hivyo tu, mpaka hali ya kilimo. Licha ya kuwa kijiji si cha kilimo, lakini vijiji jirani vyote kuanzia Kidoti, Potoa, vinapolima mazao yao wanategemea sana Nungwi, na hawauzii watu binafsi, wanauzia wenye mahoteli ki direct au indirect.
Kwa upande wake, Maulid Makame ameelezea umuhimu wa serikali kujenga miundombinu ya barabara.
Sekta ya utalii, kwamba mimi naishauri serikali kwamba iboreshe miundombinu ya barabara, maji.
Lakini pia amelitaja suala la beach boy kuwa ni tatizo kubwa ambalo huleta usumbufu mkubwa.
Kuna watu wanaharibu hii biashara, wanajiita hawa beach boy hawa, wanawatesa wazungu wafata sijui hivi sijui hivi, wakati mzungu kalala, wao wanakwenda kumpelekea madafu sijui manini, mambo kama haya. Kwa kweli haya ingelikuwa ile idara husika, hii kamisheni ya utalii nayo ingelikuwa ina patro zake za kuwaondoa hawa watu, ingelikuwa nzuri.
Naye Mwajuma Bakari Machano amezungumzia suala la ajira kwa vijana wa Nungwi pamoja na wajasiriamali. Je, suala la utamaduni wa Nungwi umeathirika kwa kiasi gani na sekta ya utalii?
Nikasema kwanza tunapata ajira. Baadhi ya vijana tunapata ajira kwa kwenda kupata kazi kule mahotelini, sehemu tofauti. Wengine wako katika utiliaji maji bustani, wengine wako vyumbani, wengine wako mapokezi, yani tofauti tofauti. Kiufupi tunanufaika kwa upande wa ajira, lakini pia katika ujasiriamali inatuwezesha sana sekta ya utalii, kwa sababu kuna kina mama fulani ambao kuwa wanajishughulisha na maswali ya mikoba. Kwa hiyo wanaunda mikoba ile ya kiasili, mikoba kama hiyo hapo ya ukili. Kwa hiyo wanaweka humo, wakipita watalii wenyewe wanaona na wanapenda ile mikoba na mambo mengine yale ya kiasili zaidi. Baada ya kuingia utalii, kuna utamaduni naweza nikasema kidogo umeporomoka, kwa sababu utamaduni wa zamani kabla ya utalii na sasa hivi tofauti. Ule utamaduni hasa unatoweka, na kadiri ya siku zinavyokwenda ndo unazidi kutoweka, kwa sababu kutokana na ile uingiaji wa wageni tunaacha utamaduni wetu wa asili, tunaiga utamaduni ule wa kigeni. Kwa hiyo utamaduni wetu hasa ule wa zamani halisi unaondoka, na kadiri ya siku zinavyokwenda unazidi kumalizika.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, chambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.